Wa min anwa'i al-ihsan ila al-khalqi, na miongoni mwa aina za ihsan, wema kwa viumbe, bilmali, kwa mali, mtu akatoa mali yake lillahi ta'ala, akawanufaisha viumbe vya Allah. Wal ilm, elimu, akaitoa ilmu lillahi ta'ala, imma ilmu ambayo samia, ambayo ni ilmu shar'iyya, au ilmu isiyokuwa samia, hata ilmu ya irshadat. Wanasema ahlul ilm nayo ni elimu, irshadat, miongozo ya maksab, ya machumu, ni katika ilmu, kumuongoza mtu ni katika ihsan, kuwafanyia waja wa Allah. Waljah, cheo, walbadan, na kiwiliwili. Hapa kunaingia yale mambo manne, yani ihsan fi umurin arba'a au fi al-umuri al-arba'a, wema katika mambo manne: al-ihsan fi al-mal wal-ilm wal-jah wal-quwwa. Waja wa Allah wanafanya ihsan katika mambo manne. Unawafanyia waja wa Allah ihsan biilmika, kwa ilmu yako, kwa kuongoza, kuwapa miongozo, kuwalingania. Mithili ambayo tunafanya sisi sasa, tunalinganiana hapa, tunasoma, tunatoka hapa tunakwenda majumbani kuwasomesha familia zetu. Hii inaitwa al-ihsan mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala fi khalq au ila al-khalq, kwa viumbe.